Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Injinia Robert Gabriel amewatoa hofu wakazi wanaoishi katika jiji la Mwanza watakaopitiwa na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kuwa watalipwa fidia na kuwataka wananchi kuuliza maswali magumu kwa mamlaka husika ili wajue stahiki zao.
Kuna urefu halali wa kutoka kwenye reli iliyoko hapa kwenda kushoto na kwenda kulia, na ndio maana mtu kijenga kwenye maeneo hayo ni kama umevamia eneo la mradi, eneo la serikali. Lakini kwa mradi uliopo, kwa taarifa nilizonazo, watajikuta wanaondoka nje ya eneo lao. Hivyo kuna maeneo yataguswa, yawezekana ikawa ni fensi, uzio, ikawa ni kibanda, ikawa ni nyumba, ikawa ni ofisi, ikawa ni shule, chochote kile kinaweza kikaguswa ili reli iweze kupita sawa sawa. Kwa hiyo niwaombe wote watakaoguswa maeneo yao, ulipaji wa fidia utakuwepo, na fidia hiyo nitoe tahadhari kwa timu za wataalamu wetu, kwa sababu wataalamu wengine ni wazuri, lakini akiwepo mmoja mbaya anavuruga zoezi. Wananchi wasionewe. Natoa onyo kwa wataalamu, wasionewe mwananchi, au wasije watu akakwambia ili eneo ni milioni 5, lakini ngoja nifanye milioni 10, lakini utanipatia milioni 1. Huyo ni mwizi, kwa sababu si ajabu halali yako ni milioni 10, kwa sababu reli hii ni ya kwenu, inapita hapa, na kama ngoma inapigwa hapa, wakucheza ni sisi. Kwa mimi niombe kipande cha kwanza mpaka cha mwisho kwenye eneo hili ambapo tunazindua, lakini kwenye mradi mzima wananchi wawepo, na ni vizuri wataalamu muangalie jirani yake huyo. Kila mtu ana jirani, kushoto, kulia, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, jirani ni nani? Ili mradi wote mwanzo mpaka mwisho tuwe tumekutana na makundi yote na wahusika wote. Kile kitabu kiandaliwe cha majedwali, watu wayajue, waeleweshwe kigezo gani kimetumika, tena kiwe wazi, kisiwe siri. Utashangaa nyumba kibanda hiki milioni 50, ukiangalia nyumba kubwa kama hii milioni 15. Hesabu zipi zimepigwa? Kuna mtu mmoja amekuja ofisini anasema watu wamefidiwa lakini sio wenye ardhi. Yeye ndio anamiliki ardhi na hati anayo, lakini wamelipwa watu wengine. Sasa nani muongo hapo? Ni mtaalamu wa ardhi au ni wale watu wameiba au ni yeye ametengenezwa? Kwa hiyo mimi nitoe tahadhari kwa timu ambayo iko hapa, mtakapopima muwe waadilifu, mpime sawasawa na vigezo vilivyoainishwa na watu waridhike, na fidia itolewe kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni zinazosimamia. Mtaalamu kutoka shirika umesema kuna kina mama lishe na watapata kazi. Sasa mimi naondoka, waambie watapataje hizo kazi. Kama ni ofisi sehemu ya kuuza, mwapeleke wapate eneo kwamba mradi huu kuna wafanyakazi hawa, hapa mtakaa, hapa mtapika. Ukisema mnapata kazi, mnapata kazi, reli inaanza kujengwa, watu wengine hatujui wametoka wapi, wamepata kazi, walioko wenyeji wanashangaa. Kuna vijana wanahitaji kazi za kuchimba, kama ni mitaro sehemu ya kuweka reli, wako hapo wanahitaji nguvu kazi, waende wapi? Utaratibu uweje? Wajue, kwa sababu kusema kuna kazi ni jambo jingine, watu hawaelewi. Kwa hiyo waelewe. Kwa mimi naomba wananchi mlioko hapa muulize maswali magumu. Kwa hiyo watendaji, naomba muwe makini mno, mfuatilie mradi huu, usituletee aibu. Yoyote atakayevuruga mradi huu, tukipata taarifa anatoka.
Ujenzi wa kipande hiki unatarajiwa kuchukua muda wa miezi 36, kwa maana ya miaka mitatu kuanzia mwezi Juni mwaka huu, na gharama yake ni trilioni 3.0617. Reli hii inajulikana kwamba ni ya kisasa au ya mwendokasi kutokana na mambo kadhaa. La kwanza ni kwamba itakuwa inaendeshwa kwa nishati ya umeme, tofauti na reli ya sasa hivi ambayo inaendeshwa kwa injini ya diesel. La pili ni kwamba itakuwa ikienda kwa kasi. Kwa treni ya abiria inaenda kwa kasi ya kilomita 160 kwa saa. Hii itawezesha usafiri wa kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza uwe mfupi sana. Kwa sasa kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza unaweza kutumia masaa 17 mpaka 18. Lakini kwa treni hii tutakuwa tumetumia masaa 8 tu. Kwa maana hiyo unakunywa chai Mwanza, unakula chakula cha mchana Dar es Salaam. Treni ya mizigo yenyewe itakuwa inasafiri kwa spidi ya kilomita 120 kwa saa. Kutokana na matumizi ya umeme na spidi hiyo, hakutakuwa kuna uwezekano wa makutano ya shughuli za kibinadamu na treni. Kwa maana hiyo, njia yote ya reli hii kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza itawekewa uzio ili usiruhusu uwezekano wa mtu kuvuka upande mmoja kwenda mwingine kama ilivyo hii reli ya sasa hivi. Lakini ili kuwezesha shughuli za kibinadamu ziendelee, kwenye makutano ya barabara kutakuwa kuna madaraja. Kuna sehemu nyingine magari yatapita juu, treni chini. Sehemu nyingine treni itapita juu, magari chini. Treni hii pia itakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kubeba mizigo. Treni hii ya sasa hivi ikiwa inaondoka, kiwango cha juu kabisa cha mizigo inaweza kubeba ni tani 800, lakini hii ya sasa hivi itakuwa inabeba kati ya tani 6500 mpaka 10,000. Kwa hiyo ni kama mara 10 ya hii treni ya sasa hivi. Hiyo itafungua sana sehemu zetu zote kwa ajili ya biashara na vitu vingine na viwanda na masuala mengineyo.